Mambo vipi, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesha namna ya kutengeneza mafuta ya karanga ama namna mafuta ya karanga yanavyotengenezwa. Kama mnavyoona, hii ndio karanga ambayo ni nzuri zaidi katika kutengenezea mafuta, wanavyosema watengenezaji kwamba hii inatoa mafuta mengi zaidi. Inaitwa karanga nyeupe ama karanga ya kienyeji. Nadhani unaweza ukawa una jina lingine ambao unaijulia, unaweza uka comment hapo chini jinsi mnavyoita karanga hiyo. Kama mnavyoona hapa kuna gunia la karanga na hizi karanga zinasagwa pamoja na haya maganda yake. Kama unavyoona hapa wanaweka karanga hizi kwenye ndoo, alafu wanaweka kwenye mashine. Kwa hiyo hii inasagwa mashineni tu. Hii ni mashine ambayo pia inasagia mafuta ya alizeti na kamulia, mafuta ya alizeti ndio hiyo inatumika kwenye karanga. Kama mnavyoona wanaweka karanga kwa uko juu. Nitaonyesheni vizuri zaidi kwa ukaribu. Wanaweka karanga kwa huko juu, alafu wanachukua yale kama mabaki yaliyokuwa yanatoka, ule kama uchafu wanaongezea kwa kule, lakini wa ile ile karanga, wazeze karanga ili kuweza kuminya vizuri yale mafuta. Kama mnavyoona hizo pembeni hapo ni yale mabaki ama uchafu unaotokaga karanga kisha kamuliwa. Wanatumia hayo hayo, wanachanganya na yale karanga zenyewe ili kuweza kukamua mafuta vizuri zaidi. Kama hapo nitaonyesha kama mnavyoona hayo sasa, hayo hapo chini ndio ule uchafu unaotoka, yani ni mabaki ambayo yanatumika kama chakula cha kuku, unaweza ukatumia kama chakula cha mifugo. Yani nitaonyesheni wanavyo baada hapo wanavyopeleka mashineni, pia yanasagwa tena na kuwa kama chakula tena cha kuku, ama watu wengine wanatengenezea scrub pia. Kwa kama mnavyoona hayo hapo ndo ninavyowaambieni uchafu ama zinazotokea, yani yakishakamuliwa sasa, haya ndio yale mauchafu, yale maganda yake yanatoka, ndo hayo hapo. Hiyo ndo mashine yenyewe. Hii mashine hii ni special tu kwa ajili ya kukamua, haisafishi mafuta, inakamua tu mafuta yenyewe hivyo hivyo. Kwa hiyo anaweza kaa anatoka na vumbi vumbi machafu, kwa sababu hii sio ya kusafishia. Ipo mashine ya kusafishia ambayo tulishindwa kusafisha kwa sababu mafuta yalikuwa sio mengi sana, yalikuwa ni ndoo tu ya lita 20. Ana suggest kwamba kama yakiwa ni mengi sana ndio utumie mashine, lakini kama ni kidogo unaweza tu kayaacha yanatulia yenyewe, yani unaacha kama siku 3, mwingine anasema hata wiki, yanaendelea kuwa masafi, yani yanatulia, ule uchafu unatulia chini, kwa mafuta yanabaki masafi. Mafuta ya karanga ni mazuri sana kwa ajili ya afya, ni mafuta ya mimea kama unavyojua, na ni mafuta ambayo hayajatengenezwa na ghasia nyingi. Kama unavyoona hapo, yanaminywa tu yenyewe, hayajawekwa chemical yoyote, hajaongezewa kitu, wala hajatumia moto mkali kufanya chochote, hapana. Ni yamiminywa tu yenyewe, yanatoka yenyewe. Kwa hiyo ni mazuri sana kwa ajili ya afya, kwa ajili ya watu wenye kisukari, kwa ajili ya watu wa magonjwa ya moyo, ni mazuri sana. Kama mnavyoona hapo, hizo ni karanga zenyewe na maganda pamoja na yale mauchafu yanayotoka, yale maganda yaliyotoka kwenye karanga zingine, hayo hayo ndo yanatumika. Mtaona hapa mafuta yanavyoshuka kama ninavyowaambia. Hayo ndo mafuta yenyewe sasa yanashuka, yana vumbi, yana uchafu, lakini wameweka kama chujio kwa chini ili kuweza kuyachuja vizuri. Umeona wanafanya hivyo. Yale mauchafu chafu tena yanayobaki hapo juu pia anachukua anachanganyia kwa huko juu tena. Umeona? Hayo hapo ndo mafuta yenyewe yanavyotoka vizuri. Mafuta ya karanga ni mazuri pia katika upishi, katika chakula. Pia kama unavyo, nimeshawahi kuonyesheni video ama nadhani itakuja baada ya hii video ya mafuta ambayo natumia jikoni. Mafuta yanaendana na kitu unachopika. Lakini vitu vingi ambavyo tunapika sisi hapa Tanzania jikoni kwetu pia vinaendana na mafuta ya karanga. Umeona, haiwezi ukasema kwamba hii itaharibu, hapana. Ukipikia marage, unapikia ubwabwa mafuta ya karanga, unapikia mboga zako, unakaangia mboga, ni mazuri sana, hayana shida yoyote. Kama mnavyoona hapa, anajitahidi kukaza mashine, anaikaza mashine vizuri Mafuta yako tayari. Akimaliza hapo anayachuja tena. Mnaona hapo yako meusi lakini yanaseto. Huu ni uchafu ambao utaseto chini. Utaseto vizuri chini na mafuta yatakuwa masafi kwa juu. Kama hivyo. Baada ya hapo, kama mnavyoona hiyo ndoo ataifunika vizuri. Haya mabaki sasa, kama ninavyowaambia, haya ni chakula cha mifugo, pamoja pia wengine wanatengenezea scrub ya mwili. Wanachanganya haya pamoja na yale mafuta yenyewe ya nazi, wanaisaga kwanza, afu wanaichanganya pamoja na mafuta ya nazi, alafu wana scrub ya mwili. Kama mnavyoona kuna mashine nyingine special ya hivyo hapa mashineni ambayo wanazieka, wanazisaga sasa vizuri na kuwa ni smooth na kuwa laini na kuwa kama hivyo. Kama hivi. Baada ya hapo sasa, kama nilivyowaambieni kwamba haya mafuta yanaachiwa yatulie. Kwa hiyo ukifika nyumbani, kama yeye mwenyewe huyu mtengenezaji akifika nyumbani anaacha siku moja, siku ya pili ikifika unamwaga kwenye ndoo nyingine, yani unaacha ule uchafu ili utoe, unamwaga tena sehemu nyingine hivyo, baada ya siku nyingine yanakuwa yametulia. Kama mnavyoona haya ni mafuta ya siku tatu. Umeona, unaona anavyomwagia, utaona mwishoni utaona kama weusi unatoka hivyo. Kama hivyo umeona, akaachia hapo. Kwa haya ndio aliotoka mashineni, ameshaanza kutulia kama mnavyoona mapovu nini ametulia. Haya ni mafuta ambayo ni ya siku tatu, yameshatulia vizuri, yani ni masafi. Kinachofuata anayapaki mwenyewe, anayaeka kwenye vikopo vya ujazo tofauti tofauti, anaviwekea lebo yake, anavifunga vizuri. Anafunga mafuta yake vizuri in such a way kwamba akikutumia popote pale ulipo, ukinunua hayatamwagika, hayatachafua, yani anafunga vizuri, yuko makini. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau kulike. Kama unahitaji mafuta ya karanga, haya mafuta by the way ni mazuri kwa ajili ya ngozi pia ya watoto. Kama mtoto wako amekataa mafuta ya nazi, yani amemkataa, unaweza ukajaribu haya mafuta. Ni kwa ajili ya nywele pia, ni kwa ajili ya chakula pia. Kama mnavyoona ni mafuta yaliyokamuliwa tu, hayajaongezwa chochote, yalikamuliwa tu yakaachiwa ya tulie hivyo tu. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau kulike, usisahau pia kama unahitaji mafuta haya ukamtafute Dada Lucy, namba yake iko hapo kwenye screen pamoja na kwenye description na pamoja na mwisho wa video hii. Pia ndo yeye aliyotupa ile video ya peanut ambayo nitajitahidi kuifanya tena, ile peanut butter, mtwili, siagi ya karanga. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.